Kaondoka na Moyo Wangu sehemu ya 9. Mwandishi wa mkasa huu ni Zuber Maruma. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0759427653. Kijana Ramadhani aendelea kutusimulia mkasa wake. Sehemu tuliyopita tuliishia pale ambapo baada ya Princess kutoroka, Ramadhani anaamua kumkimbilia stendi akijua pengine anaweza kumkuta. Unadhani nini kitaendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii kwa minajili ya kujifunza na kuburudika pia. Kufika stendi kwa bahati nzuri niliwahi. Sikukuta gari hata moja iliyoondoka. Nikakagua gari zote ziendazo Singida, lakini ndani sikumkuta Princess. Nikakagua mpaka za Arusha, lakini bado sikumuona mpaka gari zote zikaondoka. Sasa nikawa najiuliza kichwani kwangu, kama Princess hayupo kwenye magari atakuwa kaenda wapi? Nakumbuka nilikaa pale stendi mpaka saa 5 nikimpigia simu hapatikani, mpaka nikapata mawazo au sikute yuko nyumbani. Hapana, wazo la kwamba yupo nyumbani nikalipinga baada ya kukumbuka barua ile. Ili kuhakikisha, nikampigia simu dada yangu mmoja na kumuuliza Princess yuko chumbani? Akaniambia subiri atanijibu baadaye. Na baadaye alipokuja kunijibu, ripoti ilikuwa ni kwamba hayupo. Sikutaka tena kurudi nyumbani. Kawaida yangu nilikuwa nikihifadhi hela kwenye simu. Nikaenda kuzitoa zote, nikanunua laini mpya, nikahamisha zile hela kule, nikachukua namba ya mtu mmoja tu, Shuhaifa. Pale pale nikampigia. Alishtuka sana, nikamwambia mimi ndo nipo kwenye gari na kuja Dar. Alifurahi sana, akaniambia usijali, nafasi yangu bado iko pale pale. Hakika nilijiona mtu mwenye bahati sana. Kuipasua laini ile nilikuwa na maana, ni ili nikitafuta nyumbani nisipatikane, wenyewe watajua jinsi ya kuzima soo lao. Nakumbuka tulikuwa tukiwasiliana na alisema nikifika Ubungo tu nimshtue, atakuwa stendi kwa ajili ya kunipokea. Sasa kwa bahati mbaya, yani da Ubungo pale niliingia usiku. Nikamwambia kabisa nimefika, si nikashuka. Sikujua hata ni saa ngapi simu ilichukuliwa huko mfukoni. Ila ninachokumbuka pale pale stendi, baada ya kuangaza angaza macho na kutomuona, kuna mahali mama mmoja alikuwa akiuza visoda soda hivi na vijuisi. Nikawa nimekaa pale. Sasa si ndo nikasema nitoe simu kuwasiliana naye. Kucheki mfukoni hakuna kitu. Nilishtuka. Na sio simu tu, hata 40,000 iliyokuwa kwenye huo mfuko ambao nilikuwa nimetia simu pia hazikuwepo fedha. Fedha nyingine zilikuwa kwenye laini yangu mpya, ambayo mbaya zaidi ilikuwa na namba ambayo mbaya zaidi haikuwa na namba zaidi ya namba ya Shuhaifa tu. Da, kwa kweli nilichoka sana. Ukicheki ni usiku, njaa ikawa inaniuma, sina simu ya kuwasiliana na mwenyeji wangu, namba zake kwa kichwa ndo sizijui, laini ile mpya namba zake zenyewe sikuzishika. Nilimpigia mtu mmoja tu na yeye namba zake sikuzikaririsha. Yaani kwa mara ya kwanza nikajigundua kuwa ndo nimekaribishwa mjini. Nikajiona mpumbavu kwa kuivunja laini ile, eti nikipigiwa nisipatikane. Nikajilaumu, bora tu ningekuwa nayo kwenye mfuko. Sasa si ningechukua namba huko za Shuhaifa, nitakuwa mgeni wa nani ndani ya jiji hili mimi? Niliendelea kuzunguka maeneo yale ya Ubungo, nikishangaa shangaa huku na kule walipokuwa wakiuza vitu, ile stendi ya Ubungo ya zamani kule. Ilipofika mida ya saa 7 nilitafuta mahali nikalala. Asubuhi kulipopambazuka niliendelea kuzurura maeneo yale yale ya stendi, huku nikitembea tembea nikitegemea kumwona Shuhaifa, lakini bila mafanikio. Niliamua kuondoka nikiwa sasa nishakata tamaa. Mida ya saa 7 katika kuzunguka zunguka maeneo yale ya Ubungo, nikafika katika kaosh moja hivi. Nikaenda nikaongea nao, nikawaambia bwana, mimi nimetokea Moshi, nimekuja huku kutafuta maisha, toka asubuhi sijala, na wala sijabahatika kuonana na mwenyeji wangu. Pia simu nimepoteza. Wale washikaji walinicheka kwa kweli. Mangi, hapa ndio daa. Mtoto wa kiume kama umekuja pambana, mbona utatoboa tu. Alafu na wakubaliki Wachaga kinoma yani. Leo tupo wote hapa, kesho kutwa una duka kubwa Kariakoo. Wachaga wametoboa huku town, kama msela kakukwepa, usife moyo. Mi kwetu Moro, ila nipo geto, tutakaa wote. Utapiga kazi, utaanza maisha mapya, au sio? Kwa kweli nilihuzunika kuanza maisha mapya. Home kule nilikuwa na kazi nzuri, nakula vizuri, nilishajinunulia vitu vyangu vyote, nilijifikiria sana kuanza upya. Yote ni kwa sababu ya Princess. Nikajikuta nikimchukia zaidi ya kitu chochote kile. Nimeamini kweli unanipenda mpaka unataka kujiua kwa ajili yangu. Sintakuacha Rama. Nikakumbuka ahadi yake ile siku ambayo nilimeza vidonge, alafu asubuhi yake tu eti ananitoroka. Niliumia kwa kweli. Masela walinipokea, nikafanya kazi pale kwa muda mrefu, nikakaa na jamaa, yani huyu chali aliitwa Pius, ndio alikuwa nikikaa naye geto lake. Kawash pale nilifanya kazi wiki mbili, kwa siku tulikuwa tukilipwa shilingi 3,000. Haijalishi umeosha gari au pikipiki ngapi. Mimi kwa kweli sikuridhika na ile kazi. Nikaanza kujitanua katika kutafuta marafiki zaidi. Nikampata jamaa wangu mmoja hivi, alikuwa akiitwa John. Huyu alikuwa akifanya kazi kiwanda cha Bakhresa kile pale Tazara. Akaniita pale, walikuwa wanalipa shilingi 7,000. Kuingia saa 2 mpaka saa 2 usiku. We ni kubeba tu gunia za unga. Tena wanakimbia nazo. Muda wa kupumzika ni saa 7 wakati wa kula. Vijana wa dawa wanaofanya kazi viwandani nadhani wanafahamu hii issue. Mi pale kwa Bakhresa nikahamia, nikawa nikipiga shifti, yaani naunganisha hata siku mbili. Naondoka zangu na 28, nikipumzika siku moja, siku iliyofuatia naunganisha tena. Hela nilotoka nayo nikapanga chumba na pale nikakimbia. Maana niliona hapa isee naweza kufa. Nikahamia kiwanda kimoja cha sabuni za poa, kiwanda cha Mo yani. Muda ule ule saa 2 mpaka saa 2 usiku. Ila hapa kazi haikuwa nzito sana, japo walilipa shilingi 3,000. Hela unachukua kwa wiki. Kiwanda kipo Tabata, kituoni pale, wakati huo nakaa Matumbi. Siku zikasonga, hatimaye nikanunua kitanda, kochi langu moja, ka TV, kadeki na kakompyuta. Chumba kikawa kina muonekano. Siku ya siku nikajikuta naanzisha mahusiano na mwanamke mmoja aliyoitwa Salma. Huyu alikuwa Mzaramu. Tulikuwa tukipiga naye kazi kule kule ndani, japo na yeye alikuwa kapanga. Mahusiano yetu yalikuwa kwa kasi sana mpaka tukapanga plani ya kuoana na kuishi pamoja. Tatizo likawa kumtambulisha kwa wazazi wangu. Alihitaji sana hiko kitu au nimlete nyumbani. Nilipinga vikali, si nilijua nyumbani nishaharibu. Kwao walikuwa wakinitambua na nilikuwa nikiishi naye, ila ndugu zao na hata yeye wakawa wakinilazimisha nimuoe. Mimi nikakubali, ila sikuwa tayari kuwaambia nyumbani. Kwanza hata namba zao sikuwa nazo. Wenzangu wakachachamaa, yani upande wake. Je, unadhani nini kitaendelea? Basi usiache kuungana nami katika episode zijazo kuendelea na mkasa huu wa kweli kabisa kaondoka na moyo wangu, ikiwa Kaka Rama alimsimulia mwandishi wetu Zuber Maruma na mimi nakuletea leo kwa njia ya sauti. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Karibu na asante. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu. Pia usiache kutufollow Instagram na Facebook pia. Tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kwa nambari za simu 0743 217 52 3. Karibu na asante.